Ambaye amenikuza wakati ambapo nilikuwa bila baba katika kiroho, nikapata baba anaitwa Joseph Likavo. Najivunia kila mahali ambapo ninaenda, na niko na mama hapa. Nataka tu muweze kunisaidia, hata kama ni kwa matanga, tuweze tu kuheshimu Mungu. Ninapomkaribisha aweze kusema nasi. Karibu baba.
Asante. Wow, niko hapa kama mhubiri na niko hapa kama shemeji ya Winnie. Sasa basikuwa yangu, mke wangu anafuata Winnie. I think alisimama kitambo, si ndio? Kwa hivyo Luseno tumejuana kwa muda. Nilikuwa nafundisha hapa, nikuja hapa maji, mambo yakaendelea mengi. Winnie. Iko story hapa, msiingie saa hizi. Asante Pastor Ben. Unajua kando na wazazi ambao wamezaa mtoto, kando na hao na ndugu zake, dada zake, mtu akilala mchungaji husikia uchungu. Kando na wazazi waliomzaa na kando na dada zake, ndugu zake, mchungaji anasikia kitu fulani katika moyo wake, kwa sababu wachungaji ndio wanaandaa watu kwa uzima wa milele. Mtaniruhusu niongee Kiswahili kwa sababu kuna watu wachache hapa hawaelewi Kiswahili. Nyala kama mtalizo cheneru naroza. Lakini mniruhusu niongee Kiswahili kwa sababu kuna watu hapa si wa Isukha, na yale nataka kusema nataka wasikie wote. Tumesoma andiko katika Samueli wa pili mlango wa 14 mstari wa 14. Hilo andiko lilisema hivi, Second Samuel lilisema, for we will surely die and become like water spilled on the ground. Kuna dine evangelio lisoma mwana kweli ya lisoma dine muzi mwanje Eldoret ye nemunye mbola ibasi mwende evangelio lisoma anu yale ilali shinya kusoma imunzu ingo. Okay, anasema for we will surely die, hakika tutakufa, and become like water spilled on the ground, na tutakuwa kama maji imemwagwa chini. Alafu anasema yet God does not take away a life, na Mungu haondoi uzima ama maisha ya mtu. Does not take away a life, but he devises means. Anaunda mbinu, anaunda njia, so that his banished ones are not expelled from him, ili wale wametoka wasitupwe mbali na yeye. Kutoka watatoka, na Mungu anasema wakitoka hataki wawe mbali na yeye. Kabla sijashiriki a few things, nataka nikuulize swali. By the way, jambo la kwanza, kule Ukambani mtakuwa na ibada, mtafika maybe kidogo kidogo mtazika. So wacha tuhubiri kidogo hapa, alafu tuende Ukambani. Sawa sawa. Hizo mbio tunazielewa tu, sisi ni wachungaji, so tunaelewa programs. Unaposikia kifo, ni nini inakuja kwa akili yako? Dulirata likhuza shinashitsa mwe mwomo mzinganeka ni ziozio. Nini inafanyika hapo saa hiyo? Kuna watu wakisikia kifo wanaogopa. Kuna watu nobora usiku mmoja rubikhale muhenze bandu bahobora a nziayo baba. Tuko na makabila mengi katika taifa la Kenya. Mtu akifa hata washughuliki, wanatoa mochari na kuzika saa hiyo. Kuna kabila zingine mtu angekufa baleka mbulimo, walikuwa wanaacha huko kwa bush, wanahama wanaenda, hawarudi hapo. Unaposikia kifo, ni nini inakuja katika mawazo yako? Nataka hiyo swali ufikirie kabisa. Hebu nikupatie story moja kuhusu kifo. Na hii story nitoa mahali pengine hapo juu, si kitambo. Kulikuwa na mwajiri mmoja alikuwa na mfanyikazi wake. Huyo mfanyikazi wake mwajiri alikuwa anampenda sana. Akamtuma sokoni. Akamwambia nenda sokoni uniletee vitu.
Alipofika sokoni, na hii ni hadithi, so utaelewa kile nasema. Alipofika sokoni, huyo mfanyakazi akakutana na roho wa kifo. Roho wa kifo akamuuliza, unafanya nini hapa leo? Jamaa aliposikia roho wa kifo akimuuliza unafanya nini hapa leo, akatoroka mbio, akarudi nyumbani, akaambia bosi yake, nimekutana na roho wa kifo. Hebu tuseme kama ilikuwa Shinyalu. Waje tutumie Shinyalu na Kakamega. So boss akaenda Shinyalu kwa soko, akauliza roho ya kifo, unataka nini na mfanyakazi wangu? Kabla mkubwa hajaenda Shinyalu kuambia roho wa kifo unataka nini na mfanyakazi wangu, amechukua mfanyakazi wake ameenda kumficha Kakamega. Amesema kaa huko roho wa kifo asikupate. Aliporudi kwa soko sasa kuuliza roho wa kifo, mfanyakazi wangu unamtafutia nini? Roho wa kifo akasema, mimi sikumtafuta, nilishangaa kukutana naye Shinyalu, sababu kwa programu yangu leo niko na appointment na yeye Kakamega. Tunastahili tukutane naye huko usiku nimchukue. Nilipomuona Shinyalu nikashangaa, sababu anastahili kuwa Kakamega. Na roho na mkubwa wake amemficha wapi? Kifo. Unaposikia kifo, nini hufanyika kwako? Nataka kusema vitu vichache hapa na nataka mnisikize kabisa. Wale mnaongea, mnipatie dakika chache tu alafu mnisikize. Hakuna kitu kinaogopewa duniani kama kifo. Shibelako shinji bandu baria ulili khuzata. Kifo inaogopewa na wazungu na Waafrika. Kifo inaogopewa na matajiri. Kifo inaogopewa na maskini. Kifo. Hakuna mwajiri mkubwa dunia nzima kama kifo. There is no bigger employer in the world than death. Madaktari wote wameajiriwa kupigana na kitu kinaitwa kifo. Nurses wote wameajiriwa na kifo. Kazi yao ni kupinga kifo. Ukiingia kwa gari unaambiwa funga mshipi ili upigane na kifo, ili gari ikianguka ubaki kwa kiti. Magari zingine wameweka vitu wanaita airbags, mifuko ya air huko ndani. Zikikongana hewa, mifuko inatoka inakukinga ndio usiumizwe. Wanapigana na kifo. Ukienda kwa factory, ukiona mahali wanatengeneza kama soda ama sukari hivi, ukiona vile inapitia vitu mpaka inaangaliwa na watu wengi, chemists by whatever, wanazicheck kwa laboratory kuhakikisha ya kwamba ikitoka itakuwa ya afya, ina fight death. Baadhi yetu hapa tuko na gates kule kwa mbele ya nyumba, unafunga usiku, mlango wa mbele unafunga usiku, alafu unafunga mlango wa corridor, alafu unafunga mlango wa bedroom. Unaogopa kifo, sababu kuna vijana watakutembelea na ikikufikia wanaweza kukuua. Ni kifo, tuna watu wana ni kifo. Usichezee kifo. Hata ukiona wakubwa wakichungwa, unaona bodyguards, unaona kama president akiwa na gari, alikuwa na magari ngapi? Nini anapigana nayo? Kifo. Ukiingia kwa ndege unaambiwa kaa hivi, ukishakaa unaambiwa funga belt, funga mshipi. Tukifika kwa maji, kama ndege inaanguka kwa maji, toa hii kiti umekalia, shika hivi, itakusaidia usizame kwa maji. Kifo. Hebu nikwambie kitu kabla sija ongeza mambo mawili matatu. Kifo kinakuja, upende usipende. Alisema hiyo maneno hapa. Inakuja. Siku moja nilienda kwa matanga, mtu mwingine alikuwa jeshi. Dadake alikuwa rafiki yetu sana. Tulifika kwa hiyo compound ndio nilijua kwamba kuna watu wako na shamba. Shamba eka 3,000.
Malori, matractors. Malori zimepangana, matractors zimepangana, magari ndogo ziko, lakini kwa jeneza alikuwa mtu mkubwa wa jeshi. Kifo inaua mpaka wanajeshi. Kifo inamaliza matajiri. Kifo inamaliza maskini. Walimu wanakufa. Hata madaktari pia wale ambao wanatibu watu wanakufa. Hata mwenye kupasua watu akitoa ugonjwa ndani ya mwili anakufa. Death is here. Iko. By the way, baloji baandikwa nende kifo. Chikilora mundu ziri khumuloji yenya chena abala mbekhu shindu mbishe munzu bandu bizimoni zimbi. Ni kifo unaogopa. Wachawi wameajiriwa na kifo. Mtu akienda kwa mganga anaenda kupigana na kifo. Mbekhu shindu mbishango bandu bazimoni ze bandu zimbi. Ni kifo anaogopa. Toa kifo, mganga hana kazi. Toa kifo, madaktari hawana kazi. Toa kifo, pharmaceutical companies hazina kazi, wenye kutengeneza madawa. Toa kifo, quality controllers hawana kazi. Kama wote wanakufa, who do you think you are? And I'm saying this with seriousness. Death is a serious business. Now, what do we need to know? Ni nini tunastahili kujua kuhusu death tunaposonga mbele? I wrote a few things down, ningependa kushiriki nanyi kwa ufupi. Jambo la kwanza, death is not the end. Kifo sio mwisho. Kulingana na Biblia, kulingana na neno la Mungu ambalo tunasoma, kifo sio mwisho. Mungu alisema hivi, maandiko inasema katika Genesis, kitabu ya Mwanzo, Mungu alisema wacha tukamuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, in our image and likeness, kwa mfano na umbo wetu. Mungu hana mwili kama huu. Mwanadamu ni roho, mwanadamu si mwili. Akachukua matope, mud, akaunda mwili wa Adam, akapuliza pumzi yake ndani ya Adam. Maandiko inasema mwili wa Adam ulipopokea ile pumzi ya Mungu ikafanyika nafsi iliyo hai. Mungu akaambia Adam, kula matunda yote kwa miti zote hapa isipokuwa moja. Bia kula misale chose isipokuwa moja. Adam hakufuata, na Mungu alimwambia hivi, siku utakula matunda ya hii mti utafanya nini? Utakufa. Na naamini hivi, mnisikize vizuri, kifo ilikuwa pale inasikiza. By the way, kifo haikuletwa na shetani. Mungu mwenyewe ndiye aliambia Adam, ukikula hii utakufa. Mnanisikiza vizuri? Hebu nifanye experiment kidogo hapa. Nipe hii pesa, ina pesa? Wachana na hiyo. Nipe hiyo kitu hapa. Yeah. Kuna mtu ako na tunda hapa? Ulipepa nitakurudishia. Kama ulipepa tunda kwa handbag, na mko naye? Okay. Hebu tufanye hivi. Reverend Ben, njoo kidogo. Tunda iko wapi? Asante, nitakurudishia kama utataka sasa. Hebu angalia hii tunda. Hebu tuseme iko kwa hii mti. Kama sio tushikie hapa hivi. Unaona hiyo tunda iko hapo? Haijaanguka lakini. Unaona? Kwa vijana wawili hapa. Hakuna ubaya hapa, ni experiment hapo ndarudi tu. Hebu tuite huyu Mungu eh? Tuite huyu kijana Mungu na tuite huyu kijana Adam. Now, si ukifinya inatoka. Tuite hii kitu kifo. Hii inauanga vitu. So hii ndio inaitwa kifo vizuri. Si mtaweka kwa mkono ya kufanya nini? Kuua corona. So tuseme hii ndio kifo eh? Tuseme hiyo ndio tunda.
Huyu ndio Mungu. Mungu anaambia Adam, unaona hiyo tunda hiyo? Ukikula hiyo utakufa. Kifo iko hapa. Ha? Kifo iko lakini imekufa. Iko lakini imenyamaza, haina nguvu. Inangojea hii tunda. Huyu akishika hii hapo kulitunda ila ri, kifo inatoka kwa chupa. Inamtafuta. Tunaelewana? So tunda iko hapa. Mungu anamwambia Adam, ukikula kila hata ile mti ya uzima wa milele kula, usijali, lakini usikule hii. Ukikula hii kidogo, ukikula hii wala ambao mali ya mwezi kuona, lakini ukikula kifo inaamuka. Adam ni yule. Adam alipoenda akashika tunda, kifo naye ikasema, Adam, niko na wewe. Sawa sawa. Now, mlisikiza vizuri. Mungu alisema siku utakula utafanya nini? Utakufa. Now, swali ni hii. Kimwili, Adam alikufa siku hiyo? Adam wakati, please mnisikize vizuri kwa sababu ukielewa hii itakusaidia. Huu mwili wa Adam ndani yake kuna roho. Moyo kuli mukari yomo. Mungu alipozungumzia Adam, alizungumzia mwili, akazungumzia roho. Yamano mara mbili na mano moyo kwekwe. Siku utakula utakufa. Yaani mwili na roho. Siku utakula utakufa. Now, Adam aliposhika tunda, kitu kilifanyika ya kwanza ni kifo ya roho. Roho yake ilitenganishwa na Mungu. Kuruli saa ene, kuanzia saa hiyo. Mwoyo kwa Adam, Nyasaye nakulekha nabayihale. Lakini mubiri ndikubahobzwa. Mwoyo kuli hale na Nyasaye, lakini mubiri kushikendanga. Alright? Tunaelewana? So Adam aliishi miaka nyingi, roho iko mbali na Mungu, lakini ilibidi mpaka mwili ukufe. Alimwambia katika Mwanzo ya kwamba ulitoka kwa mavumbi, utarudi kwa mavumbi, utakufa, utarudi huko. Kifo, kile tunaita kifo ni ya mwili, lakini roho haikufi kulingana na Biblia. Hii, na mnisikize vizuri. Hii ndio sababu kuna watu wako kanisani na mwili lakini sio roho. Kimwili ni washiriki wa kanisa, lakini usiku wako na waganga. Iza mukanisa mbasoka shitepu yimba lwimbo, lakini mwoyo kwekwe kuli hale na Nyasaye. Kumulanganga mshiriki wetu wa kanisa letu. Kimwili ndio kadi yako nayo. Tunaelewana? Mimi nilibatizwa PAG mwaka wa 74. No, mwaka wa 70 Oktoba 16. Niko na hiyo kadi. Huyu mama yangu Miriam. Ona huyu mama. Huyu mama ndio alinishika mkono nikienda kwa maji. Hata sikujua uko hapa, nikimuona ni mama yangu kabisa. Unakumbuka? Hey. Asante, waende bakhola bari asante sana. Nasikiza vizuri. So mwili mbele kuli mukanisa. Lakini alokolo bora mwana ukhatsia khuwo emalikeyo tawe. Warudi za wanu sene mwana. Nusia huyo. We. Sasa kijana wote yuko hapa. Mbele kuli mukanisa. Hali bilwa za evanjeli. Lakini jioni wako na vitu vingine. Sasa sisi tunawaona kama Wakristo na Mungu anasema roho yake haiko na mimi. Ndio sababu kuna kitu tunaita wokovu, kumrudia Mungu.
Sasa hii mwili kile kitasaidia huyu, maandiko inasema hivi, mundabuli huari chinzi Mungu alipenda ulimwengu, Nyasaye anashibala yahana mwana we muterwa. So that ukimwamini Yesu, uzima wa Mungu unarudi tena kwa roho yako, alafu unakuwa hai tena. Ukitoka kwa mwili, mwili unarudi kwa udongo, lakini roho inarudi kwa Mungu. Marafiki zangu, niwaambie vizuri, ambao mko hapa, kifo sio mwisho. Roho ina mahali inaenda. Sawa sawa. Thank you very much. Mwenye tunda achukue. Nilifanya hivi siku moja, mwenyewe akasema hapana, sikuli. Alright? Jambo la pili ningependa kusema, njia pekee ya kurudia Mungu, njia pekee ni Yesu. Alright? Please, wale mnaongea mnipe dakika moja namaliza. Wale tunaongea mnipe dakika moja namaliza. Kule mahali natoka tunaheshimu neno la Mungu sana sana. Yesu pekee ndio njia. Na mnisikize vizuri. Yesu pekee ndio njia ya kurudisha uzima ndani ya moyo. Yesu wonyene ne njira. Hakuna ingine. Mtu mmoja alikufa kwa nchi fulani. Bandu bola mukristo weru koni. Mwiru wasi weru irwa sa evangeli khutsi. Au bana malika kare. Malika nikakhabwa. Undi mundu natsia Nyasaye namwira musindolo. Nairwa mwikulu ukoni mbuto khumunzu. Nairwa mwikulu nachendisiwa namanywa abatakatifu bamenyanga. Natsia khumanywa abandu bakholanga bwoni bamenyanga. Balindanga, wanangojea hukumu siku ya mwisho. Alipoenda kuangalia mahali wenye dhambi wanangojea, akapata huyu pasta ako hapo. Akauliza malaika, ai, huyu alikuwa mhubiri wetu, anaweza kuacha hapa mahali? Malaika akamwambia, hebu mueleze nini ilikuleta hapa. Akasema, unajua nilipokuwa kanisani nilikuwa nafanya ubiri, lakini nafanya vitu vingine pole pole. Nikasaidiwa nibadilike, nikakataa. Nikahubiriwa, nikakataa. Nilipokufa, kufika mbinguni kwa mlango wa kuingia mbingu, malaika akamwambia, ngoja kidogo tufungue kitabu chako. Wakafungua kitabu yake hivi ya maisha yake. Wakamwambia, ulikuwa vizuri sana mpaka hapa ukafika hapa, lakini kuna hii kitu ulifanya, tukakupatia nafasi ya kutubu ukakataa, ukawa na kiburi na kujiinua. Unaambiwa unakataa, unasema nyinyi mtanifundisha nini? Naelewana? Mbinguni ikamwambia sasa, ile yote mazuri ulifanya haina maana, naenda ungojee mahali wenye dhambi wanangojea. Please, mnipatie time. I don't want talking here when I'm preaching. I respect the word of God. Tunaelewana? Akaambiwa nenda ungojee mahali wenye dhambi wanangojea. Hebu nikuulize swali saa hizi. Wewe ukienda saa hii kama swini, ukifika gate, alafu ufungue vitabu zako, kutakuwaje? Hapa chini tunakupenda, tunakupigia makofi, tunasema wewe ndiye mzuri sana, msimamizi wa kanisa, mchungaji, askofu, mzee wa kanisa, clerk, kila kitu tunakuita. Lakini ukifika kule ikifunguliwa, itakuwa kama huyo mhubiri ama itakuwa namna gani? Jiulize. Jiulize, itakuwaje? Unaweza kuwa na jina na watu hapa duniani wanakujua, wanakuheshimu, lakini huko hakuna kitu mpaka umrudie Yesu. Na kwa nini Yesu? Swali, kuna dini nyingi, kuna Islam, kuna Hinduism, kuna Buddhism, kuna Hare Krishna, unaelewa hizo zote ziko. Kwa nini tuseme Yesu? Nimesoma vitabu zao zote, hata Korani niko nayo naisoma kwa nyumba, kwa ofisi, sorry. Naamini Yesu kwa sababu hakuna mwenye kuanzisha dini yoyote aliyekufa kwa ajili ya ufuasi wake. Yesu ndiye alikufa peke yake kwa ajili yetu. Mimi naheshimu Muhammad. You know, kwa nini naheshimu Muhammad? Jamaa alikuwa na uwezo wa kuconvince watu kumfuata. Watu hawezi kufuata ukiwa mjinga. Huyo jamaa alisaidia watu wamemfuata wengi dunia hii. Lakini hakusema hakufa kwa ajili yao. Yesu peke yake ndiye alikufa kwa ajili yetu.
Na kama alilipa maisha yake kwangu, nitamfuata. Hakuna mwenye dini mwingine alianzisha aliyesema atarudi. Ni Yesu peke yake alisema atarudi. Wengine wote hawarudi, makaburi zao ziko. Yesu peke yake ndio alisema atarudi. Kama una challenge hapo ni challenge. Hakuna yeyote aliyosema njooni kwangu mnayosumbuka na kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Hakuna aliyesema hayo peke yake. Wote walisema eneneni huko juu. Kama ni Wahindi, ende kwa Hare Krishna ama Marahaja. Ya? Kama ni Muhammad alisema nenda huko juu kwa Allah, hakuna mwingine. Kama ni Buddha anasema kwa supreme power. Lakini Yesu alisema njooni kwangu, njooni kwangu. Kwa hivyo tunaweza enda kwa Yesu hata leo kama hujaenda kwake. Na sizungumzii mambo ya kanisa. Unaweza kuwa ndani ya kanisa lakini hauko karibu na Yesu. So usiniambie dini yako. Nazungumzia Yesu. Yeye peke yake ndiye alisema njooni kwangu. Akasema ninarudi. Hey, yeye peke yake ndiye alisema ninaenda kuwaandalia makao na nitakuja kuwachukua. That's why ni Yesu peke yake. Ni nani? Nataka kuwasikiza ni nani? Ni Yesu peke yake. Ndio sababu na insist. The other thing nataka kusema ni kwamba there is no need to fear death. Sasa ukiambiwa si tunaenda Ukambani. Sasa tunaogopa Ukambani. Tunamaliza hiyo basi na magari zingine zinashika wale ambao wanaenda Ukambani. Swali ni hii, tunaogopa Ukambani? Si ni Kenya? Mbingu kifo iko. Sasa mbona uogope kile kitu ambacho lazima kifanyike? Don't fear death. Ukitoka kwa hii compound ya Luseno, utoke ukijua hakuna haja ya kuogopa kitu kinaitwa kifo. Because Jesus paid. Yesu alilipa. Tunaelewana? Yesu alilipa. Yesu ndiye alilipa. Mzungu hakutulipia wokovu. Ndio sababu mimi nakisomea Biblia. Hata ile mzungu alinifundisha mpaka nirudi kwa Biblia. Ile theology mzungu aliniletea mpaka nirudi kwa Biblia. Kama haiko hapa sichukui. Don't fear death. Usiogope kifo. Karibu nimalize. Hebu nisikize tena hii. Listen. Destinations are different. Baada ya kifo, mahali roho zinaenda ni tofauti. Zile ziliamini Yesu zinaenda kuwa naye milele. Zile hazikuamini Yesu zinaenda kuhukumani, kungojea hukumu ya siku ya mwisho. Destination sio moja, tofauti. Na kuuliza swali, ikifika siku yako, destination yako ama mwisho wako itakuwa ni wapi? Kwa shetani ama kwa Mungu? Ningependa kuhimiza kwa kusema mambo mawili alafu nifunge. You are not alone. Tukiwa na Kristo hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Unajua nilikuwa nasoma, nilikuwa nafanya comparative religion juzi. Nilikuwa na study mambo ya dini nyingine, nijue wanaamini nini. You see, na si mbaya kusoma dini ya watu wengine. Niko na marafiki yangu Waislamu wengi sana. Huwa tunakaa nao tunapiga story. Hata Sheikh kule Eldoret. Tunaongeanga nao. Nikajiuliza mbona ukienda kwa Waislamu wakati wa kuomba wanaomba sana. Yaani mara ngapi kwa siku? Mara 5 kwa siku. Na Wakristo makanisa hatuendi asubuhi kuomba. Nikaanza kusoma vitabu vyao wanaita hadith za kina Hussein, za kina nani ziliandikwa nao. Mmoja akaandika akasema ukienda kaburini kama huombangi siku tano kwa mara tano kwa wiki, kwa siku, kule kaburini kutakuwa na nyoka itakutesa. Sasa mtu akifikiria nikienda kaburini iko nyoka. Hebu nikwambie kitu kimoja. Hatuko peke yetu, tuko na Yesu. Kama wewe ni Mkristo, hauko peke yako. Wewe sio yatima. Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Unaweza kuwa Mkweka, uwe Mpefa, uwe MPAG, uwe mnini, uwe mjuu mjini, wapi, yote Yesu ndio mwokozi.
Hauko peke yako. Ninapomaliza, hatuombi, we don't mourn without hope. Tuna mourn na tumaini. Tuko na tumaini. Tumaini yetu ni kwamba hii kuna mahali tunaenda. Haleluya. Tumaini ni kwamba kuna mahali tunaenda. Usidanganywe na mtu, kuna mahali tunaenda. There is a place we are going to. Ya dunia itaisha. Shamba tutaacha, pesa tutaacha, magari tutaacha, nyumba tutaacha, kila kitu tutaacha, lakini kuna mahali tunaenda. Tunaenda mahali panaandaliwa na Yesu. Alisema msifadhaike mioyoni mwenu, ninaenda mahali kuwaandalia. Naenda kuwaandalia. Heri wale wanamjua Yesu. Sisemi wale wanaenda kanisa. Toa kanisa hapo. Sizungumzii kanisa, sababu kanisa kuna wachawi ndani, kuna warogi ndani, kuna wenye kulaana watu ndani, kuna waongo ndani, kuna washirikina ndani. Wengine wanakaa mbele ya kanisa, na ukienda vile wanafanya ni vituko. Wanaenda, wanaimba, wanahubiri, wanatusomea vitabu, lakini vile vitu wanafanya Yesu hayuko ndani, dini ndio iko ndani. Na mimi nitawaambia wazi, alafu tuende. Ha? Mungu amenisaidia sana. Huu ulimwengu sijui ni continent gani sijaenda. Nilijua huyo kijana nikamwambia nataka uone ulimwengu. This young man. Shantoka hapa Itenyi. Hapa Shinyanga nikamwambia niliona gift ndani yake nikamtrain. Kali. Nilikuwa nataka kumexpose in the world. Yeah? Nikampeleka Marekani. Nikamwambia kuanzia sasa marafiki zangu hao wote ni marafiki zako. Mtembee nao. Tukakaa Marekani wakati mmoja namwambia hapana, shika ndege nenda Bahamas. Kule kwa island huko chini karibu South America. Nikamwambia nenda huko utulie kidogo wiki moja. Na hii injili tunahubiri, hatuhubiri tu hapa kwa sababu ni matanga. Yesu alisema njooni kwangu. Hakusema njooni kwa dini, njooni kwangu. Tumeweka regulations zaidi ya Biblia. Yesu aliwaambia kwamba mmefanya neno la Mungu kukosa nguvu kwa sababu ya mila zenu. Iko hapa. Usichezee mila. Mila ni hatari. Yesu alisema, aliwaambia Wayahudi, mmefanya neno la Mungu lisikuwe na nguvu kwa sababu ya mambo yenu, taratibu zenu. Hatuko peke yetu, tuko na mahali tunaenda. Tuko na Mwokozi anaitwa Yesu. Haleluya. Kwa vijana tuko na Yesu. Mama zetu Yesu yuko. Ndugu zangu Yesu yuko. Jirani zetu Yesu yuko. Matajiri Yesu yuko. Maskini Yesu yuko. Mnasikiza vizuri? Kila mtu tujue kwamba Yesu ndio njia. Tafa ni nyumba tu ya kupitia. Friends ni nyumba ya kupitia. IVC ni nyumba ya kupitia. Vaushi ni nyumba ya kupitia. Lakini ukiwa ndani na huna Yesu, you are wasting time. Unapoteza muda. Na usiniambie nilizaliwa hapo. Maandiko yanasema mpaka uzaliwe mara ngapi? Ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili kufungua kinywa kusema Yesu njoo ndani yangu uwe mwokozi wa maisha yangu. Kuzaliwa mara ya pili si kusoma tu Biblia. Unaweza soma hii kitabu na umejaa dhambi. Ndio sababu hata usherati huko ndani ya kanisa. Mpaka kubwali. Bantu bakubwali bane misala mbiziko. Bakubwali bane misala mushilibwa. Bakubwali bajenda bahumu. Ni bwali gani hiyo? Tuko kwa Yesu. Haleluya. Yesu ndiyo njia ya uzima wa milele. Ukija kwake hatapotea, utapata uzima wa milele. Tunamaliza. Hakuna kitu kizuri sana kuliko kuona mtu akialika Yesu ndani ya moyo wake. Nyinyi nitawasumbua hapa kweli. Msikize kaeni, hey, sikia young man. Excuse me, if you don't honor the word of God, it's not a good thing. Sit down. I don't care who you are. Unaweza kuwa bishop, hainisumbui.
Neno la Mungu, hakuna kitu kikubwa kuliko neno la Mungu. Unajua tuna mchezo mwingi kwa kazi ya Mungu na mpaka ikomeshwe. Haleluya. Na sisi tuko tu hivi, hatusumbuani na mtu. Nataka tusimame tuombe. Mu mikono cha Yesu muvutendi wewe yanyanzanga nanjinga moyo kuso mu mikono cha Yesu. Nenya kuinamia itimoni kusale. Nya khurula mumwe moyo koko nya wale makhuba kinyuma wanje. Yesu mwana wa Mungu, naleta moyo wangu mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako siku ya leo kwa ibada ya Swin. Natubu dhambi zangu zote, nioshe na damu yako. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Ondoa jina langu kwa kitabu ya mauti. Kuanzia leo ninathibitisha kwamba Yesu ni Mwokozi wangu. Niko na uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wacha niombe ombi lingine. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu umetuleta hapa kwa sababu ya kulala kwa Swin. Tunajua alikuwa mtoto, alikuwa bado mchanga sana, lakini mipango yako sio yetu. Tunakubali ya kwamba amelala na tumekusanyika hapa kwa hii ibada ili mwili wake upelekwe Machakos. Tunaomba ya kwamba hata maombi mengine yanapofanywa, tunaomba ya kwamba utazidi kufariji jamii ya Luseno, utazidi kufariji wale ambao walikuwa karibu sana na Swin na mume wake, na utatumia nafasi hii kusaidia mioyo yetu kujichunguza, na ili tusijidanganye binafsi, sababu kila mtu anajua moyo wake, ili kuanzia leo maisha yetu tuendelee kuifanya kuwa kamili mbele zako. Asante kwa kutusikiza. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen.